Dakika 100 zilivyookoa uhai wa Dr. Leonard Rogozov. Jina langu naitwa Jepson Paul na leo nataka tuweze kufahamu jinsi gani alivyookoa maisha yake katika dakika za mwisho kabisa. Tukumbushane hapa ama nikujuze kisa cha Dr. Leonard Rogozov, mwanaume aliyeamua kushika kisu na kujifanyia operation ya kidole tumbo appendix ili kunusuru uhai wake dakika za mwisho baada ya kukosa msaada. Dunia ina mambo kweli. Wakati wengine wakipigania maisha hadi dakika za mwisho bila kusalimu amri, kuna wengine wanaamua kuyakatisha kiurahisi tu kwa kujiua, tena kwa visa vya mapenzi. Kuna wengine watasema maumivu ya hisia yanatesa sana, nisiyafananishe na maumivu ya kimwili. Sawa, lakini uhai ni zawadi kuu kuliko zote ambayo wafaidio si wewe pekee. Kwa upande wake Dr. Leonard Rogozov aliupambania uhai wake hadi machweo pasi na kusalimu amri, na nimejua ni kwa nini baadhi ya watu wanamuona ni miongoni mwa watu wagumu na wabishi, badass people, kupata kutokea duniani. Kwa sababu hii nakubaliana na hii. Naam, ilikuwa ni asubuhi ya tarehe 29 Aprili 1961 ambapo kijana wa umri wa miaka 27 Dr. Leonard Rogozov alipoanza kuhisi mwili wake utofauti. Mwili ulikuwa dhaifu, kichefuchefu na homa za kawaida, lakini baadaye alianza kuhisi maumivu makali chini ya tumbo upande wa kulia. Na wakati huu alikuwa mbali na Urusi, si mbali tu na Urusi bali mbali na huduma za afya. Alikuwa katika bara la Antarctica. Kwa nini alikwenda Antarctica? Ni kipindi cha fukuto la vita baridi vya dunia vilipopasua dunia pande mbili za magharibi na mashariki katika itikadi za kibepari na ujamaa. Kulikuwa na mashindano makubwa katika kuonesha ubabe wa kufanya safari za kwenda anga la mbali, kusimika bendera maeneo mapya, kusimika vituo vya kijeshi na propaganda kali. Na hapa ndipo Dr. Leonard Rogozov akiwa miongoni mwa watu 12 chini ya mwamvuli wa Umoja wa Kisovieti na akiwa daktari pekee katika kundi hilo, walituma kwenda kujenga kituo kingine katika eneo la Chakmalchester Oasis ili kutanua wigo wa nguvu za Umoja wa Kisovieti. Kituo kilichojulikana kwa jina la Novozelezka, na hiyo ilikuwa ni mara ya sita kwa Soviet kufanya safari eneo la Antarctica. Kazi ya kuanzisha kituo hicho kipya ilikuwa tayari hadi katika Februari 61 ilikuwa tayari. Hivyo Dr. Leonard Rogozov na wenzake walikuwa huru, huku wakisubiri usafiri ambao aidha ungekuja kuwachukua mwaka ujao au baada ya miaka miwili kutokana na hali mbaya ya hewa. Hivyo walibakia watazamaji wa mazingira na hali mbovu ya hali ya hewa, baridi kali, ukungu mzito na barafu. Ni wakati huu wakiwa wamaliza kazi na kuwa huru ndipo Dr. Leonard Rogozov alijua kuwa anauma kidole tumbo, yani appendix. Baada ya kuhisi maumivu makali yasiyokwisha chini ya tumbo upande wa kulia, kwa kuwa alikuwa na taaluma ya udaktari, alijua hospitali ilikuwa mbali sana, kama maili 300, na wakati huo usafiri ulikuwa shida kutokana na hali ya hewa, na hata kama ni meli ingefika eneo hilo ingechukua siku 36 hadi kufika Urusi ilipo hospitali ambayo ina uwezo wa kufanya operation za kidole tumbo, appendectomy. Na ilikuwa ni ngumu kweli meli kufika eneo hilo kwa wakati huo, bali hadi mwaka ujao. Katika usiku wa tarehe 30 Aprili, Leonard Rogozov hakulala kisa maumivu makali, na kwa hatua aliyokuwa amefika, yasemekana kidole tumbo hicho kilikuwa njiani kupasuka na kuweza aidha kumsababishia kifo. Katika kitabu chake cha kumbukumbu anaandika, usiku huo sikulala kabisa, usiku huo kiliuma mithili ya shetani, dhoruba barafu liniadhibu rohoni mwangu, nilitoa kilio mithili ya mbwa mwitu. Dr. Leonard Rogozov akiwa na mwanawe mdogo Vyacheslav mwaka 1969 Alikuwa katika mstari mwekundu wa kifo cha uhai. Angesubiri pasipokuwa na msaada au ajaribu kujifanyia operesheni mwenyewe. Vladislav ambaye ni mtoto wake wa kiume alisema alipokuwa akiongea na BBC News, ni chaguo rahisi. Rogozov alijua kidole tumbo chake ingepasuka na kama ingetokea kwa hakika kingemuua, na alipofikiria afanye nini hali ilizidi kuwa mbaya. Aliongeza Dr. Rogozov, daktari aliyekuwa na taaluma ya upasuaji katika kundi hilo, na ndiye sasa aliyekuwa anaumwa, na wengine waliobaki wote hawajui kitu kuhusu taaluma yoyote ya udaktari. Ni nani atamfanya operation hiyo hatari sana, tena katika mazingira ambayo ni rafiki? Hakuna bali yeye. Kamanda wa zamu katika kituo hicho cha Nogolovskaya aliomba baraka kutoka Moscow kwa njia ya simu ili operation hiyo ifanyike kuokoa uhai wake, na kama angefia huko ingetengeneza taswira mbaya katika fikra za watu juu ya umoja wa Kisoviet na itikadi za kijamaa. Basi ilikuwa ni bora kufanya kila namna kuokoa maisha yake, nayo ni operation tu. Na Dr. Leonard Rogozov alikuwa tayari kujifanyia operation kuliko kufa kizembe. Basi alichofanya ni kuandaa mbinu ya haraka haraka ya jinsi operation hiyo itakayofanyika. Aliwakabidhi majukumu wenzake wasaidizi wawili, kila mmoja la kwake. Alimteua kumpa vifaa, wa kummulikia taa, wa kumshikia kioo ili ajitazame pale anapojifanyia operation. Na hawa wasaidizi wakiwa ni nje ya taaluma ya udaktari, mmoja akiwa ni dereva na mwingine mnajimu tu. Na kamanda wa zamu alikuwemo humo, endapo itatokea mmoja wapo kuchoka basi angemsaidia. Operation ilianza majira ya saa 2 asubuhi ya tarehe 1 mwezi Mei, lakini aligairi kutumia kioo kwa kuwa kilikuwa kinampoteza na hivyo ilimlazimu kutovaa glovu ili kutumia mguso wa vidole kama utambuzi. Alijichoma sindano ya ganzi na kuanza kazi rasmi ya kuchana tumbo lake. Alipofanikiwa kufikia viungo vya ndani, alikuwa amefika sehemu ngumu ya operation na alianza kupoteza nguvu taratibu. Alipofika kwamba anaweza kuishia njiani, lakini alikwisha waza maelekezo kabla wale wasaidizi wake kuwa wakiona anapoteza fahamu wamchome sindano ya adrenaline na kisha kumvuta hewa ya chafu kwenye mapafu na kutumia midomo yao, the kiss of life. Kwa kuwa hapakuwepo na mashine ya kusaidia kupumua, hali hii ingemsaidia kurudi katika hali yake. Alipofika ndani, alijiumiza mara kadhaa sehemu iliyounganisha tumbo, utumbo mdogo mkubwa, lakini hakuhisi kitu kutokana na ganzi. Damu ilitoka nyingi sana na hali hii ilikuwa ikimaliza nguvu. Hakika damu ilikuwa nyingi ikichukua muda kufungua fuko la ndani. Nilijeruhi sehemu ya tumbo na nilazimu nipatibu. Nilizidi kuwa dhaifu tena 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 sana. Kichwa kilianza kuyumba kila baada ya dakika 5. Nilipumzika kwa sekunde 20 hadi 25. Hayo ni maneno yake. Hatimaye nilifika kidole tumbo cha laana. Katika hali ya kuogofya niligundua doa jeusi chini yake. Hii ina maana kuwa baada ya leo kingepasuka. Moyo wangu ulisimama, mkono wangu ulikuwa umeshika kitu kama mpira. Ndiyo nilifikiri zoezi hili litaisha vibaya, na kilichokuwa kimebaki kilikuwa ni kuondoa hicho kidole tumbo. Rogozov aliandika katika kitabu chake cha kumbukumbu. Hakika aliokoa maisha yake ndani ya muda wa saa 1 na dakika 45. Alifanikiwa. Kabla ya kupumzika, aliwaelekeza wasaidizi wake jinsi ya kuvisafisha vifaa vya kuweka na kuweka chumba katika mpangilio mzuri. Baada ya hapo, alimeza dawa za kuponya na kuzuia bakteria na zile za usingizi, kisha akalala. Baada ya wiki 2 alikuwa amepona na alirudi katika majukumu yake. Hata baada ya kupona iliwachukua miaka 2 hadi kurudi nyumbani Urusi. Hali mbaya ya hewa ilichelewesha kurudi mapema kwao.
Na alipofika Urusi alipokelewa kama shujaa wa kutunukiwa nishani ya ushujaa ambayo kutunikiwa watu kwa matendo kishujaa na heshima, Red Banner of Labor, na ushujaa wake ukachukuliwa kama alama duniani kote na kuchangiza zaidi propaganda za kijamaa. Akiwa nyumbani aliamua kurudi katika hospitali yake ya awali alikuwa anafanya kazi zamani. Dr. Leonard Lazarevich alipigania hadi mwisho kuokoa uhai wake, tena katika operesheni ngumu na zinazohitaji umakini mkubwa sana. Hakika kwa upande wangu, miongoni mwa binadamu wagumu na jasiri ni huyu jamaa. Basi sina la ziada leo. Jina langu naitwa Jepson Paul. Kwa mengine zaidi, naomba uweze kusubscribe channel ya Jason Paul TV